19, siku nzuri ya Jumamosi. E bana, leo tumebarikiwa na mvua kidogo, kwa sababu pia leo inaenda kupigika dabi ya Kariakoo baina ya Simba na Yanga pale kwa Mkapa. Yes, tunafahamu kabisa leo ni siku ya dabi na wengi wanasema kwamba mvua ikiwa inanyesha basi mnyama amefanya ya kwake. Yes, sasa ni mashabiki wa Yanga kama unavyoona hao wana vibe la kutosha, lakini pia wamependeza kama unavyoona, wana vibe la kutosha, wako tayari kwa ajili ya kwenda kumfunga mnyama Simba. So nimepiga na story wawili watatu kwa ajili ya dabi hii ya Kariakoo na wengi wamezungumza na tambo zao, hawa hapa unaweza ukawasikiliza. Yes, twenzetu.
Bana, kama unavyoona leo ni siku fulani hivi, siku nzuri sana, Jumamosi fulani hivi nini, kinaenda kupigika pale dabi ya Kariakoo bwana, Jangwani pale VS Msimbazi, au sio bwana? Oh, inakuwaje?
Ah, safi niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida. Kwa jina naitwa Shabani aka Shabani Yanga aka katibu wa tawi la Uzuri Manzese Uzuri Chakula Bora.
Zungumzie game ya leo, tupe tambo kidogo. Mnaenda kufa ngapi leo?
Nasemaje? Swala la kufa hilo halipo. Sawa eh? Swala la kufa halipo. Yaani kinachoenda kutokea leo ni gharika. Wamezuia zuia, wametetea mawingu sijui nini ili wapunguze. Lakini nasemaje, watie mawingu, watie mvua, leo hawatoboi. Leo wanakufa chuma tatu bila kama wamesimama.
Ila vijana bado vijana kabisa, watoto wale wanaenda kuwapiga leo.
Sasa si ushasema watoto zao nepi, wanapewa nepi zao, wanaenda zao hospitali kwenda kujifungua. Ah, sisi tunacheza na watu wazima waliokomaa, waliokula chumvi, wanakata chota Chama leo. Chama alivyosema ili ahakikishwe Yanga kwa yeye soka sio batili, anataka atupie. Kwa hiyo wanangu, msiwe na wasiwasi, wana Yanga wenzangu, wadau wa Yanga Sports, njooni kwa wingi, jaeni uwanjani. Nasemaje, mnyama kafa, kafa.
Nao wamejipanga vizuri, damu changa nini, wako vizuri.
Wamejipanga na nini kaka? Wao wamekimbia kimbia hawaonekani, nafikiri watu wa siafu. Wanajipanga na nini? Hana njia ya kupita. Tumewakaba juu, tumewakaba chini. Wao Maxi Mpia Nzengeli papa, mtu mkunu, mtu ya watu, mtu wa vitu vingi, mtu wa makolokocho. Ndio vile yuko anaweka leo.
Baada ya dakika ngapi mtakuwa mmeshakufa?
Dakika ya 7 tu amekufa yeye, tufe sisi. Dakika ya 7 amekufa yeye. Asitaki tena kusubiri kama shehe haya nitamtabiria nikasema silete timu. Nasemaje? Atoboi fahamu goli 3.
Dakika 90 mwisho ni goli ngapi? Dakika
3-0 kaondoka. 3-0 kaondoka, nampiga miguu ya bajaji, nampiga miguu ya bajaji.
Okay, sawa. Dakika 90 hizi bao tatu. Maana yake nitajie sasa wachezaji ambao wanaenda kufunga zile bao tatu.
Nimeshakwambia Clatous Chota Chama anaweka Prince Mpumelelo Dube, muuaji anayecheka sasa mpira hatari lazima aweke. Sawa, goli lingine atafunga Stephane Aziz, mwana ufunguo, Ki Mzoma Korokocho, mtoto wa Burkina Faso. Hatari, ataboi mtu hapo. Hapo ataboi mtu.
Mtaziweka wapi sura zenu nyinyi?
Sura tuweke wapi? Sura zao wataziweka wapi waulize? Sura za kila siku tunawabonda wao, sura tutaweka wapi? Huu mwaka watu wache, tuna watu.
Mliwafunga tano, huenda na hizi tano zikawarudia nyinyi.
Ah, wewe watufungie tano sisi. Yaani sisi watufungaje tano? Wanaanzaje? Kupata hizo tano anafunga nani? Ule msiba si mteba, si mteba. Sasa tumeshamwambia Koplo, kapteni Baka afande kando ataelewa. Yes, kaahidi kufunga, basi ahidi kufungwa.
Tutawatafuta baada ya dakika 90 kuisha.
Mapema uje hapa mapema sana. Uje hapa mapema sana, nitakuwa sauti nishakausha kwa ajili ya furaha, lakini uje.
Bana, mimi naona tuishie hapa, lakini baada ya dakika 90 tutatafutana ili atuambie na atupe tathmini ya mchezo vile ambavyo kama wamepigwa au wameshinda. Kwa hiyo dakika 90 zitaamua kila kitu. Bwana, kumekucha, kumekucha leo, kumekucha. Basi basi basi. Bana, Jumamosi fulani hivi, Jumamosi hii tumebarikiwa na mvua kwanza, lakini pia kuna dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kupigika mida fulani hivi ya jioni jioni hivyo baadaye baadaye kidogo. So ni mashabiki wa Yanga wana vibe kinoma kama unavyoona mavuvuzela, lakini mabendera ya kutosha yako hapa. Tumefika hapa Manzese Uzuri, tawi la Chakula Bora hapa kuzungumza na baadhi ya wanachama na pia mashabiki wa klabu hii ya Yanga. Mambo zima?
Poa. Poa.
Naona vibe kama lote.
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Na tuambie game hii ya leo unaionaje?
Ah, Game ya leo naona tunashinda. Kwani tuna mpinzani hapa? Hatuna mpinzani sisi.
Si mnyama ndo mpinzani wenu?
Hatuna mpinzani. Alikuwa mpinzani wetu kutoka yaani kipindi gani kwanza? Kwanza kipindi gani? Yaani sisi Simba sio mpinzani wetu. Yaani yule pale Simba mpinzani wake ni Kagera Sugar, KMC, hiyo ndio mpinzani wake, sio sisi.
Ila si wanasemaga kwamba Simba na Yanga.
Simba na Yanga kitu gani bwana? Simba na Yanga liko zamani, sio sasa hivi. Simba na Yanga liko zamani, sio sasa. Sasa hivi Yanga haina mpinzani. Labda mpinzani wa Yanga usemaje, labda kuanzia kina Mamelodi huko wapi wapi huko, sio hapa Tanzania. Hatuna mpinzani sisi hapa Bongo.
Bwana wewe.
Hatuna mpinzani hapa Bongo.
Maneno unayatupa hayo.
Na hatuna kitu gani bwana? Kwanza wale kwa leo mimi nachokiona kwa leo tu kwanza, kwa sababu wametuomba sana. Yaani kwanza jana wameleta kamvua kamenyesha, leo wameona waleta mawingu. Ah, hapana, tumekataa hayo mambo yao, tumeyakataa. Sasa leo kwa huruma huruma, kwa sababu wametuomba sana, tutawapiga mbili tu bila zinawatosha.
Nyinyi watawapiga mbili.
Tutapiga, watupiga sisi wapi na wao wanaweza kutupiga sisi? Hizo wana uwezo.
Wanasema mvua ikinyesha kama hiyo maana yake Simba ni lazima ashinde.
Yaani walinyesha, yaani wao walituma mvua jana, sio leo, sio leo. Si wameshindwa? Si wameshindwa, sio muone mvua sasa imenyesha. Haijanyesha, ina maana wameshindwa.
Imenyesha sehemu nyingine tofauti.
Sawa, lakini hapa haijanyesha Dar es Salaam. Kwa ujue kwamba sisi tutawapiga. Kwa huruma huruma na watu tutawapiga goli bila tu zinatosha, mbili tu zinatosha.
Mtaziweka wapi sura zenu?
Zile sura wapi? Sio sisi, wao wanaweka hadi sura zao, yaani wao. Hebu ngoja nikuulize swali. Kwenye timu ya Yanga na timu ya Simba, nani ambaye ametoa wachezaji wengi kimataifa?
Kwenye timu ya Simba na Yanga.
Nani? Nijibu wewe mwenyewe mtangazaji.
Mimi naona kama Simba.
Simba. Sasa nikwambie kitu. Yanga ametoa kikosi kizima wachezaji 12 wanaocheza kimataifa. Simba ametoa wangapi? Kama sio wawili au watatu.
Ila si bora, bora sana hao ambao waliotoa.
Kitu gani wale wanavyosema watoto wale bora kitu gani wale watoto wadogo wale wamewachukua mtaani huku, mbona wanajua kucheza mpira? Wale wa mtaani wale watoto wamewaokota. Sasa ukitaka ujue kama watoto wale wamewaokota, ngoja uje uangalie bodi leo.
Haya, okay sawa. Niambie sasa wachezaji wako ambao wanaenda kushinda leo na goli ngapi?
Ambao wanaenda kushinda leo. Chama lazima ataweka.
Ngapi?
Chama ataweka moja tu inatosha. Moja tu inatosha Chama.
Kwa utabiri wako unataka tu Chama aweke goli moja tu.
Yaani Chama goli moja tu, ila akiongeza hapo ni kielele chake. Ila mimi moja tu, maana kimoja cha nguruwe ni kinauma hicho.
Wewe umembless moja.
Yaani moja tu inamtosha. Ila yeye akiongeza yeye ni kielele chake.
Mimi nitawatafuta baada ya dakika 90 mpira huko.
Tutafute tu, wewe utafute muda unaotaka wewe, tutafute hata kuanzia saa 4 tutafute. Wewe sisi tuko hapa kwenye kijiwe chetu, tutafute, sisi tutakusubiri hapa.
Okay, unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa Maria Harrison Semi.
Bwana ni Maria huyo alikuwa anatoa tambo zake hapa kuhusiana na gemu ya leo inaenda kupigika hapo Mkapa hapo baina ya Simba na Yanga bwana. Sasa amezungumza mengi, so mimi nitawatafuta baadaye hao, alafu nione wataweka wapi sura zao, au sio?
Sawa sawa, karibu sana.
Hiyo sababu.